Kamisheni ya kukabiliana na maafa kisiwani Pemba kwa kushirikiana na kamati ya usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba wamekabidhi msaada wa mabati 63 na viroba 16 vya mchele kwa wananchi waliopata maafa ya kuharibiwa nyumba zao katika shehia ya Mgogoni, wilaya ya Wete. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Mbaruku Khatibu, akizungumza baada ya kukabidhi msaada kwa wahanga hao, amesema msaada huu umetolewa kulingana na mahitaji yao walioyabainisha wakati wa tathmini iliyofanywa na maafisa kutoka kamisheni ya kukabiliana na maafa.
Siku kushukuru sana mkurugenzi wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Pemba, na wewe kwa jitihada kubwa ambayo umeichukua jana, lakini hata leo hii pamoja na watendaji wako wa ofisi hiyo. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Sheha kwa kuweza kutoa yale ambayo ni taarifa muhimu sana. Lakini pia niseme kwenye kamati yetu hii kulikuwa na wenzetu ambao walifanya kazi nyingine ya ziada, ikiwemo kikosi chetu cha zimamoto na uokozi. Hatuna budi kumshukuru sana yeye na watendaji wake na yeye kwa kufanya kazi nzuri. Na mmeona kwamba kamati yetu inavyofanya kazi. Kamati hii ambayo mnaiona ilikuja ya mkoa na wilaya. Sisi tukifanya kazi tunafanya kazi kwa pahali pamoja. Lakini washukuru sana wale wote ambao wamepatwa na athari hii ya upepo na mvua ile, mkaweza kuvumilia, mkaona kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kudra. Lakini na serikali pia imeona ichukue hatua zake. Tunawashukuru sana. Niwashukuru wale wote ambao wamekuja kushuhudia hili. Niwashukuru waandishi wa habari. Baada ya shukrani hizo, ndugu zangu, leo si siku ya hotuba. Tumekuja hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba ahadi ambayo tuliitoa jana, wenzetu wamefika wa kamisheni ya kukabiliana na maafa na wameeleza kwamba wametoa bati, na bati hizo nitazikabidhi hapa ndugu zangu, ili tuende tukaishi kama tulivyokuwa tukiishi. Na kwa kweli nataka niseme kwa ujasiri mkubwa sana mlionao, hakuna mtu ambaye alitaja kitu ambacho ni kingi zaidi ukilinganisha na mahitaji. Hilo nawashukuru sana na wapongeza sana. Mungu awabariki sana. Na hili mimi nataka niwaambie, huu ni mtihani ambao ameuleta Mwenyezi Mungu, lakini mmeona viongozi wenu kwamba wako pamoja nanyi kwa hali na mali. Na mimi nataka niwaambie kwamba maafa haya sio siasa kama baadhi yetu tunavyoona kwamba labda ni sehemu ya siasa. Unapopatwa na maafa unatakiwa mwenzako kumfariji kwa kile ulicho na uwezo nacho.
Afisa mdhamini ofisi ya makamu wa pili wa rais Pemba Ali Salim Mate amewataka wananchi kuendelea kushirikiana katika kuwahifadhi wenzao waliokosa makazi kutokana na upepo huo, huku mkurugenzi wa kamisheni kukabiliana na maafa Pemba Hamisi Arazak amesema tathmini hiyo iliyofanywa ni kwa ajili ya makazi, huku akiahidi tathmini ya vipando itafanywa na Wizara ya Kilimo.
Ambalo naomba niseme, yanapotokea mambo kama haya, wenzetu wameonyesha mfano mzuri wananchi, lakini tuko na viongozi wengine. Sasa tulitarajia sana mashirika binafsi, wafanya biashara, lakini hata wanasiasa na wao wafike kuhakikisha kwamba wanawasaidia wananchi pale yanapotokea maafa. Na hii ndiyo ukamilifu wa kamisheni ya kukabiliana na maafa, kwamba na wao pia ni sehemu ya wadau. Mheshimiwa, hii ni rai yangu ambayo kwamba naitoa ili kusudi tuweze kufikia lengo ambalo kwamba Mheshimiwa Rais ametutuma ili tuweze kulifanya. Mheshimiwa.
Ili tathmini ya masuala ya vipando ya kilimo, hili tumezungumza na katibu tawala, afisa kilimo wa wilaya atachukua hatua hiyo ya kuendelea nayo na baadaye kutupa tathmini na tukajua ni athari gani ambayo kwamba itatokea. Naomba niwahakikishie wananchi tathmini ya vipando itafanyika.
Mimi ni Cecilia Mkini wa Jamii TV, usisahau kusubscribe.